Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha usogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Tukale sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo nataka kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mzee mzima Professor Jay bana, nguli ya muziki miondoko ya hip hop hapa nchini Tanzania. Siku ya jana bwana, kuna moja interview ambayo amefanya na moja ya vyombo vya habari hapa nchini Tanzania. Kwa mara ya kwanza Professor Jay bana amefunguka mazito juu ya wale ambao amekuwa akimzushia kifo tokea siku ya juzi jana mpaka leo. Kumekuwa kukisambaa kwa taarifa kwamba Professor Jay amekufa, mara kumekuwa kukisambaa kwa taarifa kwamba Professor Jay yu mzima. Sasa Professor Jay ameamua kuibuka yeye mwenyewe kuanza kulizungumzia hili swala juu ya wale wote ambao amekuwa wakimtakia mabaya mzee mzima Professor Jay. Na Professor Jay amezungumza kusema kwamba yeye bana ni mzima wa afya wala hata mafua haugui, kwa maana kwamba hana ugonjwa wowote ambao unamsumbua kwa hivi sasa. Na amezungumza Professor Jay kusema kwamba wale wote ambao wamekuwa wakimzushia kifo mabaya yatawarudia wao wenyewe, kwa sababu sio mara ya kwanza kumzushia kifo mzee mzima Professor Jay, lakini Mungu amezidi kuiweka imara afya yake. Na Professor Jay amezungumza kusema kwamba wale wote ambao wamekuwa mkiniombea nife, ukweli ni kwamba nitakufa kwa matakwa ya Mungu na wala sio binadamu yoyote yule ambaye amepanga, kwa maana kwamba muda sahihi wa Mungu ukifika basi nitakufa, lakini mpaka hivi sasa bana niko mzima wa afya na wala sina tatizo lolote. Lakini kwa wale wote ambao wamekuwa mkizusha vifo vya wasanii, lakini pia mmekuwa mkizusha vifo vya watu wazima ili watu wakubwa ili muweze kujipatia kipato kupitia mitandao yenu ya kijamii, ukweli ni kwamba ni makosa ambayo mmekuwa mkiyafanya na ni kosa kisheria kumzushia mtu kifo ambapo yu mzima. Ni kauli ambayo amezungumza mzee mzima Professor Jay, na amezitaka mamlaka husika ambazo zimekuwa zikisimamia juu ya haya mambo ambayo yamekuwa yakiendeshwa na baadhi ya vyombo vya habari hapa nchini Tanzania wawe makini sana kusimamia juu ya wale wote ambao wamekuwa wakizusha taarifa za upotoshaji kuhusiana na masuala ya vifo vya wasanii, lakini pia kuzusha vifo vya watu wakubwa, kwa maana kwamba watu maarufu hapa nchini Tanzania ili waweze kujipatia kipato. Amemaliza Professor Jay kuzungumza kusema kwamba atakufa wakati sahihi wa Mungu, lakini kwa sasa bado anaendelea kupambania uhai wake, lakini pia bado anaendelea kushiriki kwenye mambo mbalimbali ya taifa ili kulijenga taifa, kwa maana kwamba bado taifa linahitaji uwepo wa mzee mzima Professor Jay. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Nadhani wewe mpenzi wa Bio Media itakuwa umesikia hizi taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kwa mitandao ya kijamii kuhusiana na uzushi na uvumi ambao umekuwa ukienea kwa mitandao ya kijamii juu ya kifo cha mzee mzima Professor Jay tokea siku ya juzi, jana na leo watu wamekuwa wakizungumza kuleta maombolezo ya kifo cha mzee mzima Professor Jay, na wengi kusema kwamba kile ambacho kimekuwa kikizushwa bana kumbe ni cha uongo, kwa sababu Professor Jay baada ya kuzungumza haya bana, baadhi ya mashabiki wamekuwa wakiunga mkono, lakini pia amekuwa akiendelea kumwombea aendelee kuwa na afya imara. Lakini kweli ni kwamba Professor Jay bana bado hali yake ya kiafya haijatengemaa kama vile ambavyo alivyokuwa mwanzo, kwa sababu aliumwa bwana kwa muda mrefu sana na ugonjwa ulimtesa sana mzee mzima Professor Jay. Na baada ya Professor Jay bana kidogo kuinukia, aliandaa kama vile kaalbamu hivi ambapo kaalbamu kake alikuwa kanaitwa Nusu Mfu Nusu Kuzima. Hapo kaalbamu bwana kiukweli kalikuwa kikifanya poa sana, kwa sababu mzee mzima Professor Jay alikuwa akizungumzia maisha yake venye jinsi ambavyo amepitia mateso ambayo alikuwa akipitia wakati huko kwa ICU Muhimbili. Lakini pia baada ya kuinukia kidogo aliona kwamba afungue taasisi ambayo imekuwa ikisimamia masuala ya ugonjwa ule ambao amekuwa akisumbuka nao, ili aweze kuwaokoa watu ambao wamekuwa wakiteseka juu ya ugonjwa wa figo ambao amekuwa ukimsumbua kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo dhahiri sheria kwamba mzee mzima Professor Jay bado yu mzima, juu ya ambaye amekuwa akiendelea kwa mtandao wa kijamii ni mambo ya kupuuzwa, kwa sababu kumeibuka media nyingi za hovyo hivi sasa kuzusha habari za wasanii kuwa amekufa ili waweze kujipatia kipato. Na hata siku ya juzi pia kulikuwa kuna taarifa ambazo walikuwa wakimzushia msanii wa Bongo Movie kwamba amekufa, na Dr. Cheni tokea juzi jana na leo amekuwa akilalamika kuzungumza kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba huyo msanii ambaye amekuwa akimzushia kwamba amekufa yu mzima na anaendelea kufanya poa tu. Kwa hiyo hawa wote ambao wamekuwa wakizusha taarifa ili waweze kujipatia kipato, mamlaka husika inabidi lisimamie hili swala ili waweze kuchukuliwa hatua za kisheria, kwa sababu ni kosa kisheria kumzushia mtu amekufa kama alivyozungumza mzee mzima Professor Jay. Lakini baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba sababu kubwa ambayo inapelekea kusababisha hizi media bana kuandika taarifa za vifo, wao wenyewe wasanii wamekuwa wakijizushia vifo kipindi fulani hivi, mara kadhaa wamekuwa wakijizushia vifo ya kwamba amekufa ili waweze kutrend, ili waweze kujipatia umaarufu kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo dhahiri kwamba hata wa mashabiki ambao wamekuwa wakizusha taarifa za vifo kwa hawa wasanii bana, wao wenyewe ndio wamekuwa chanzo na sababu ambayo imepelekea au kusababisha hawa watu bana waweze kuzusha taarifa za vifo. Kwa hiyo dhahiri sheria kwamba mamlaka husika kama inaanza kusimamia masuala ya kupiga vita hawa watu wote ambao wamekuwa wakizusha taarifa za vifo, wangeanza na wasanii wale ambao wamekuwa wakijizushia vifo ili waweze kutrend, kwa sababu kipindi fulani hivi tuliona Mzee mzima Roma Mkatoliki alitangaza kwamba amekufa ili aweze kutrend, ili aweze kuachia albamu yake ambayo inajulikana kwa jina la Nipeni Maua Yangu. Na baada ya zile taarifa kusambaa kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba alikufa, tuliona baadaye kabisa mzee mzima Roma bwana alikuja kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba hajafa na aliachia albamu yake inajulikana kwa jina la Nipeni Maua Yangu. Kwa hiyo dhahiri sheria kwamba kwa hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii, hizi taasisi ambazo zimekuwa zikisimamia mambo bwana, inabidi waanze na wasanii wenyewe, kwa sababu wao ndio wamekuwa wakijizushia vifo, alafu baadaye ndio waje kwenye hizi media ambazo zimekuwa zikizusha vifo mara kadhaa za wasanii ili waweze kujipatia kipato kwenye mitandao ya kijamii. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii na mashabiki kufika mbali zaidi kusema kwamba hivi sasa bana, ajira nyingi sana ziko mitandaoni, na baadhi ya watu ambao wamekuwa wakikosa ajira hapa nchini Tanzania wamekuwa wakifungua media zao mitandaoni ili waweze kujipatia kipato. Kwa hiyo hizi content ambazo wamekuwa wakitengeneza, lengo na nia ili waweze tu ku make attention waweze kujipatia kipato. Kwa hiyo dhahiri sheria kwamba taasisi ingeanza na wale ambao wamekuwa wakijizushia vifo wao wenyewe, kwa maana kwamba wale wasanii ambao wamekuwa wakijizushia vifo ili waweze kujipatia maarufu, baadaye ndio waje kufuatia hizi media ambazo zimekuwa zikitangaza haya mambo ya vifo vya wasanii, kumbe ni uongo, kwa maana kwamba wakianza na hizi media watakuwa wamewakosea, kwa sababu wao wasanii ndio huwa mara kadhaa wamekuwa wakijizushia vifo wao wenyewe kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Mpenzi mfuatiliaji wa media, una nini cha kuzungumza juu ya hiki ambacho tumesogezea? Unadhani kwamba kwa taarifa ambazo amemzushia mzee mzima Professor Jay za kwamba alifariki na baadaye Professor Jay kuanza kuzungumza hizi kauli, unahisi kwamba nani wa kulaumiwa juu hiki? Wa kulaumiwa ni taasisi, wa kulaumiwa ni wasanii wenyewe, au hawa hizi media ambazo zimekuwa zikitengeneza taarifa ambazo ni za uongo? Hebu drop your comment hapo chini juu hiki ambacho tumesogezea. Ukidrop your comment kwenye comment section, tutapatana na video. I hope mmeenjoy mtufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kikali ambapo tunatenda Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusana nasi bana kwa kubonyeza neno la subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kwa tunatenda Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami mwanzo tufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Maana Bio Media ni kituo chako bora kuja kupata updates zote za mastaa ambao wanapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Baki nasi for more update kwa kubonyeza neno andiko subscribe. Ciao.